Kuna mashangazi na maanti. Anti wana hela, mashangazi. Unaweza kusikia mtu anakuambia nimesomeshwa na anti yangu, mpaka kuja kupata mtu anakuambia nimesomeshwa na shangazi yangu. Ukiishi katika maisha hayo ya kufukia visima, kuna mtu kule kazini, hiyo idara ni pana, hiyo wizara ni pana, hicho chama ni kikubwa, taasisi ni kubwa, lakini kuna watu kama visima mle ndani. Ili wewe usurvive, kuna mtu mmoja ambaye anasagika na anafanya kazi. Sasa usikae kwenye shirika, usikae kwenye taasisi, usikae kwenye kampuni kupambana na wale watu ambao wao Mungu amewaweka kama visima mle ndani. Na unatamani kwamba tukose wote. Yaani mkose wote. Hiyo tukose wote ndio inayosababisha mataasisi kufa, makampuni kufa, na watu wanakosa ajira. Na vitu vingi, taasisi nyingi zinakufa kwa sababu ya hiyo tukose wote. Lakini light ungethubutu kusema tupate wapi tena mtu kama huyu? We fikiri hawa Wafilisti, visima ni vya kwao. Visima vinatoa maji, basi tukose wote. Chukua kifusi. Jamani, hivi kuna uchizi kama huo huko duniani? Namna gani ya kuwa productive? Namna gani unaweza kuleta uzalishaji kama unafukia visima? Unamfitini mtu ambaye ni msaada wako. Unamchongea mtu ambaye ni msaada. Akiondoka, we mwenyewe unaishi kwa tabu. Lakini mara elfu tukose wote. Wale ambao Mungu amewapa neema kwenye mahali unapofanyia kazi, kuanzia kesho waombee. Kuna watu ambao wako mstari wa mbele, hawalalagi kwenye mashirika, kwenye makampuni unayofanya kazi. Waombee, lakini usiwawekee obstacle, vikwazo vya kuharibu maisha yao.